Sasa hii siasa jameni, hii ya matusi na chuki hii tuache.
Inawezekana tuwe na viongozi wema, viongozi wenye maadili.
Walikuwa wanatafuta pale ya kwenda kurogota pesa.
What moral authority do you have?
But here come the Kenyans because it's
Na hii ni taarifa ya EWTN.
Habari za jioni mtazamaji wetu popote ulipo kote duniani. Hizi ni taarifa za ETV. Jina langu ni Virginia Barasa na moja kwa moja tuanze taarifa zetu usiku huu. Lakini kwanza kuna swali siku hii ya leo ambayo tunauliza. Kuku jike tutamuita vipi? Zungumza nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiweza kutuachia pale jibu la swali hilo. Tutaweza kuyasoma majibu yako baada ya taarifa zetu. Taarifa inayotufungulia mieti ya kwanza ni kutoka gatuzi la Kilifi. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ametaja wateule wake wa baraza la mawaziri huku akiwatunuku wanawake nafasi 4 kati ya 10 za baraza la mawaziri zilizopo. Alitangaza Jumatatu jioni katika tukio ambalo lilisubiriwa kwa pumzi kutoka kwa wadau mbalimbali na luteni wake. Takriban wanne wa Kingi ambao sasa ni spika wa seneti kwenye wizara yake wamehifadhiwa na Mung'aro kusimamia kipindi cha mpito na wanajumuisha Charles Dado wa afya, Maureen Mwangovya wa ardhi, Daktari Anisa Omra wa jinsia pamoja na Rachel Musyoki wa elimu, huku maafisa wote wakuu wakifukuzwa kazi na kazi zao kupewa katibu wa kaunti Arnold Mkare ambaye mkataba wake uliongezwa na miezi 6.
Gender, Social Services, Youth and Sports, Dr. Ruth Dama Masha. Public, that is one. Number two, Public Works, Roads and Transport, Catherine Kenga. Water, Environment, Natural Resources and Climate Change, Omar Said Omar. Tourism, Trade and Cooperative Development, John Raymond Ngala. Finance and Economic Planning, Yaye Shosi Ahmed. Public Service, Special Programs and Disaster Management, Franklin K. Dena, Kaingu Ndena. Health and Sanitation Services, Peter Mwarogo. Lands, Physical Planning, Housing and Urban Development, Jenny Maiki Kamto. Education, Vocational Training and ICT, Clara Ningome Chonga. Agriculture, Livestock Development and Blue Economy, Dr. Peterson Chula Mwangoma.